Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini kama utaamua kufikiri vizuri, basi maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri basi maisha yako yatakuwa ni maisha yanayomletea Mungu utukufu. Na vile vile pia maisha yako yatakuwa yamejaa furaha. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, pasipo kusahau kwamba ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Zingatia, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndio maana tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Na kabla hatujaendelea, basi nishukuru tu wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza. Niseme asante kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nina furaha kila mara ninapopata fursa ya kuzungumza na wewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako kwa neno la Kristo. Lakini pia nakushukuru kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wengine na ili waweze kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Unapofanya hivyo, unakuwa umethibitisha kwa vitendo kwamba kweli wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, alisema tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo basi, kila unapoenda kumfundisha mwingine ama kumhamasisha asikilize vipindi vya Neema na Kweli, basi unakuwa umeshiriki kwa vitendo katika kutimiza na kudhihirisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya vipindi vyenyewe wasikilizaji, kwa maana ya vipindi vyenyewe wasikilizaji, lakini pamoja kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumza timu yangu ni pamoja na radio station ambayo inatumika kukuletea neno. Si mpendwa, ni muhimu sana ukaombea hizi radio station. Hizi radio station ambazo zimetoa nafasi kwa neno la Mungu kupelekwa kupitia wao. Wao moja kwa moja wanakuwa ni washiriki wa kazi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo usiache kuwaombea. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao kwa fedha zao wameamua kuwa partners of vipindi vya Neema na Kweli, na wanatoa fedha ili kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inasonga mbele kila itwapo leo. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini kabla sijaendelea, nikumbushe tu kwamba kwa wale ambao wanatufuatilia, ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, najua wako ambao wanatufuatilia kwenye YouTube. Kwenye YouTube tunapatikana kwa jina linaloitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi utakutana na channel ya kwetu. Lakini kuna wale ambao wangependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, na wengine wangependa kupata mafundisho yakiwa na title. Basi moja kwa moja unaweza kwenda kwenye Play Store, Google Play Store, ukadownload kitu kinaitwa Google Podcast, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi, podcast ya kwetu itakuja pale na utapata mafundisho yetu yote humo ndani. Na kwa wale ambao wana simu za Apple, nenda kwenye Apple Store, then download Apple Podcast, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja pale, subscribe, utapata mafundisho yetu. Lakini pia inawezekana kwa kwenye Spotify. Spotify unaweza ukadownload popote, unaweza ukadownload kupitia kwenye Play Store, Google Play Store ama kwenye Apple Play Store. Ukifanya hivyo basi pia utapata mafundisho yetu. MB zetu huwa ni ndogo sana, ni around MB 10, 11. Kwa hiyo kama una changamoto ya data, ningekushauri uende ukasikilize kupitia kwenye podcast, na una uwezo wa kudownload ukasikiliza. Lakini kama unaona huko ni mbali sana, basi unaweza ukapata mafundisho yetu pia kupitia WhatsApp group ama Telegram group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma message fupi, sema niunge katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, 0764 500 242. Baada ya kusema hayo basi tunaendelea na somo letu moja kwa moja. Tunaenda kwenye Warumi mlango ule wa kwanza. Tunasoma mstari wa 16 hadi wa 17, ndio mstari ambao tunasimamia. Na nitapita haraka haraka ili tuende kwenye Warumi ile mlango wa 9 mahali ambapo tulikuwepo siku ya jana. Kwa hiyo Warumi 16 hadi 17, na nasoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Inasema hivi. Tafsiri ya Biblia ya Neno inasema hivi: mimi siionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Nikakwambia kwamba unaposikia injili inayomhusu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, ukakubaliana na hiyo habari njema, basi nguvu ya Mungu inaachiliwa ya kukuletea matokeo, ya kukutoa kwenye dhambi na kuingiza kwenye haki, ya kukutoa kwenye laana na kuingiza kwenye baraka, ya kukutoa kwenye umaskini na kuingiza kwenye utajiri, ya kukutoa kwenye magonjwa na maradhi na kuingiza kwenye afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Kwa jana nikakwambia kwamba hii haki ya Mungu inayofunuliwa, inayodhihirishwa kupitia injili inayomhusu Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba ni zawadi. Tunaipata kama zawadi, hatuifanyii kazi, haitokani na matendo yetu, haitokani na juhudi zetu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Warumi 5:17 tunaipokea kama zawadi. Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi hawajui kwamba haki ni zawadi. In fact, ngoja niseme hivi, Wakristo wengi hata hawajui haki ni nini, hawajui haki inapatikanaje, hawajui hiyo haki na kazi gani. Rafiki, bila haki ya Mungu, bila wewe kuwa mwenye haki mbele za Mungu, huwezi ukapata lolote kutoka kwa Mungu. Nitarudia tena. Bila kuwa na haki mbele za Mungu, huwezi ukapata lolote kutoka kwa Mungu. Haki ni zawadi, unaipata kama zawadi, na anasema hapa unaipata kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Haki ni zawadi, unaipata kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Huipati kwa sababu ya matendo yako, huipati kwa sababu ya juhudi zako. Na ndo maana nikakwambia somo lililopita kuna haki za aina mbili. Sasa twende tukaangalia. Tulikuwa kwenye Warumi mlango wa 9. Warumi mlango wa 9, na tulisoma kuanzia mstari wa 30. Kwa hiyo tuende haraka haraka leo tu cover ground. Warumi 9 tunaanza mstari wa 30 mpaka 33. Anasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa, kumbuka watu wa mataifa ni watu ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Kumbuka nilikwambia haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Haki ni wewe kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Na Biblia inasema haki hii ya Mungu ni ile haki inayopatikana kwa imani. Kwa hiyo anasema tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo kwa imani. 31. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Sheria hapa inazungumza amri 10, inazungumza Torati. Kumbuka amri zilianza 10 zikaongezwa zikafika 613. 32. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Kwa hiyo anasema Israel walishindwa kupata haki kwa sababu hawakutafuta hii haki kwa imani. Walitafuta hii haki kwa kutegemea matendo yao. Sawa? Sasa anasema wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo, na kwamba mwamba uangushao, na kila amwaminie nani? Yesu Kristo, hata tayarika. Kwa hiyo anasema Israel walishindwa kupata haki mbele za Mungu kwa sababu hawakutafuta haki inayopatikana kwa imani, bali walikuwa wanategemea haki inayopatikana kwa matendo, juhudi binafsi. Na kwa bahati mbaya sana tumekuwa tuna nyimbo nyingine, nia yake ilikuwa ni njema, lakini zina upotoshaji ndani yake.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaimba anasema utajuaje mimi nimeokoka? Ni kwa matendo. Alafu watu wanaimba hizi nyimbo lakini wanasahau kwamba unaposhindilia hivyo, Biblia inasema kwamba haki unaipata kwa imani. Tunakwenda sawa sawa, sio kwa matendo yako. Matendo, nitasema kitu na naomba unisikilize vizuri sana. Matendo mema hayanipi uhusiano na Mungu, bali matendo mema ni matunda, ni matokeo ya uhusiano wangu na Mungu ambao nimeupata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya imani yangu kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu. Tunakwenda sawa rafiki? Matendo mema hayanipi uhusiano na Mungu, hayanipi uhusiano usiokuwa na dosari wala kasoro na Mungu, bali matendo mema ni matunda, ni matokeo. Matendo mema yanazaliwa kutoka katika uhusiano wangu na Mungu, ambao huu uhusiano nimeupata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Naomba ulielewe hilo rafiki. Usipoelewa hilo, maisha yako yatasumbuka kweli. Dakika moja utajiona Mungu anakupenda, dakika moja baadaye utaona Mungu anakuchukia. Dakika moja utaona unakubaliwa na Mungu, dakika nyingine utaona Mungu amekukataa. Si ukiomba, ukifunga wiki nzima unaona yes, Mungu ananipenda. Ukikaa wiki mbili nzima haujaomba, hujafunga, unaona Mungu anakuchukia. Ukitoa fungu la 10 na sadaka unaona kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakukubali. Ikitokea haujatoa fungu la 10 na sadaka unaona kwamba Mungu amekukataa. Kwa hiyo Ukristo wako utakuwa ni wa up and down, unapanda juu na kushuka, wa milima na mabonde, wa milima na mabonde. Siku moja una furaha, siku nyingine una huzuni. Siku moja una kicheko, siku nyingine una kilio. Siku moja unaona umekubaliwa sana, siku nyingine unajiona nuksi. Rafiki, nataka uelewe hii haki ni zawadi. Sasa sikiliza ili uweze kuelewa. Kwa anazungumzia haki inayopatikana kwa imani. Imani kwa nini? Imani kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa kabla ya kwenda mstari wa 10, amini mlango wa 10 mstari wa kwanza wa Rumi, tuiache hapo turudi mahali. Nataka tuende kwenye Wakorinto wa pili. Kumbuka tunazungumza haki inayopatikana kwa imani na kuna haki inayopatikana kwa matendo binafsi. Anasema haki inayopatikana kwa imani ndio inayonipa uhusiano na Mungu. Haki inayopatikana kwa matendo hainipi uhusiano na Mungu. Kwa sababu gani? Nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini tuende kwenye Wakorinto wa pili uweze kunielewa. Mlango wa 5. Kumbuka rafiki, haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wakorinto wa pili 5:21. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Sikia anavyosema. Yeye asiyejua dhambi, nani? Yesu Kristo, alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Rafiki, anasema Yesu asiyejua dhambi, ambaye hakuwahi kufanya dhambi, Mungu alimfanya Yesu awe dhambi ili mimi na wewe ambao tunatia imani yetu kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba tupate kuwa haki ya Mungu. Sasa naomba unisikilize vizuri sana rafiki. Yaani please tega sikio unielewe. Anasema Yesu ambaye hakuwahi kujua dhambi, hakuwahi kufanya dhambi, Mungu alimfanya huyu Yesu awe dhambi ili mimi na wewe rafiki tupate kuwa haki ya Mungu. Sasa sikiliza, mimi na wewe kabla ya kumpokea Yesu Kristo hatukuwa wenye dhambi, bali tulikuwa ndio dhambi yenyewe. Ukilielewa hili litakusaidia. Wakristo wengi wanahangaika na matendo ya dhambi, wanashindwa kujua kwamba kabla wewe hujaokoka, kabla haujazaliwa mara ya pili, sio kwamba wewe ni mwenye dhambi. No, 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 wewe ndio dhambi yenyewe. Na ndio maana hapa tunaona Wakorinto wa pili 5:21, Mungu anamfanya Yesu kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu. Sasa jiulize kitu hichi. Yesu aliwezaje kuwa dhambi ama kuwa mwenye dhambi, kama ungependa kutumia hiyo lugha, pasipo kufanya dhambi? Ukiweza kujua Yesu aliwezaje kuwa dhambi, kuwa mwenye dhambi pasipo kufanya dhambi, ndivyo ambavyo utaweza kujua kwa nini wewe una uwezo wa kuwa haki ya Mungu pasipo kufanya tendo hata moja la haki. Tarudia tena. Ukiweza kujua Yesu Kristo aliwezaje kuwa dhambi, kuwa mwenye dhambi pasipo kufanya dhambi, basi utaweza kujua wewe umekuwaje haki ya Mungu, mwenye haki pasipo kufanya tendo hata moja la haki. Kama ambavyo Yesu alipewa haki ambayo, nani alipewa dhambi ambayo hajaifanya, mimi na wewe pia tumepewa haki ambayo hatujaifanya. You see, Yesu kuwa dhambi na kuwa mwenye dhambi hakukutegemeana na matendo yake. Vivyo hivyo mimi na wewe kuwa haki ya Mungu, kuwa wenye haki hakutegemeani na matendo yetu. Rafiki, hatuna rekodi mahali popote ya Yesu Kristo kufanya dhambi. Tunaambiwa alizaliwa pasipo dhambi. Alikuwa hana dhambi. Alikuwa ni mkamilifu. Alikuwa ni mtakatifu. Biblia inasema Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Ngoja nikakuonyeshe hichi kitu rafiki. Tuelewane hapa. Twende Waibrania mlango wa pili. Waibrania mlango wa pili. Nianze mstari wa 14 ili tuweze kuelewana lugha. Tutaenda mpaka wa 17. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Yesu Kristo, vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. 15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. 16. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Abrahamu, kwa maneno mengine asili ya binadamu. 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. 18. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Sasa twende mlango wa 4 usikie, tunaongezea hapo. Mlango wa 4 mstari wa 15 tunaanza. No, hapana, mstari wa 13. Waebrania 4:13 hadi 14. Waebrania 4 13 hadi no 14, sorry, 14 hadi 15. Waebrania 4 14 hadi 15. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15. Na kuungama hapa azungumzie kutubu dhambi. Anasema ungamo maana yake ni homologia, neno la Kigiriki, maana yake anasema ni kusema sawa sawa na Mungu alivyosema, ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na Mungu. Kwa hiyo anasema tushike sana maungamo yetu ama ukiri wetu. 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye, yani Yesu, alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Lolote ambalo mimi na wewe tunajaribiwa leo hii, Yesu naye alijaribiwa. Tunafahamu alijaribiwa katika tamaa ya macho, akajaribiwa katika tamaa ya mwili na katika kiburi cha uzima, lakini hakufanya dhambi. Adamu alipojaribiwa alishindwa. Sasa Yesu ambaye hakufanya dhambi, Biblia inatuambia hivyo, aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi? Tukiweza kujua Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi, basi tutaweza kujua mimi nawezaje kuwa haki pasipo kufanya haki. Kwa maneno mengine, Bwana Yesu kuwa dhambi, Wakorintho wa 5:21, Wakorintho wa pili 5:21. Kitendo cha Bwana Yesu kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi, pasipo kutegemea matendo ya dhambi, kinanifunulia kwamba mimi Huruma Gadi na wewe unayenisikiliza una uwezo wa kuwa haki ya Mungu pasipo kufanya tendo hata moja la haki. Kwa nini? Unapewa zawadi. Kama ambavyo Yesu alipewa na Mungu kuwa dhambi, basi na mimi na wewe tunapewa haki na huyo Mungu huyo huyo. Mungu huyo huyo aliyemfanya Yesu kuwa dhambi ndio Mungu huyo huyo aliyefanya mimi na wewe kuwa haki. Lakini siri nini hapa? Kwa imani. Yesu alikuwa dhambi na akafanyika dhambi kwa sababu ya imani.
Na mimi na wewe tunakuwa haki ya Mungu na tunafanyika haki ya Mungu kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Tunaelewana rafiki? Tunaelewana? Ndio maana tunasema haki ni zawadi, hauifanyii kazi. Uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote ni zawadi, huifanyii kazi. Asije akakudanganya mtu yeyote. Yeyote anayekudanganya kwamba uhusiano wako na Mungu unategemeana na mwenendo wako, kuna watu rafiki sio wa Kristo, kwa maana ya kwamba hawajazaliwa mara ya pili, hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wana matendo mazuri kuliko maelezo. Kama uamini, nenda kasome Matendo ya Mitume mlango wa 10, ukutane na story ya mtu anaitwa Kornelio. Kornelio ukisoma kwenye ile mlango wa 10 na mlango wa 11, pamoja na kwamba alikuwa anamcha Mungu daima, pamoja na kwamba alikuwa anamwomba Mungu daima, pamoja na kwamba alikuwa anatoa sadaka nyingi, pamoja na kwamba alikuwa ni mwadilifu, mnyofu, bado alitumiwa malaika akaambiwa akamwite Petro. Petro atakuja kumhubiria Injili, atakuja kumweleza yampasayo kufanya ili aweze kuokoka. Kwa hiyo matendo ya mtu, mwenendo wa mtu hauwezi ukampa wokovu. Na kama matendo na mwenendo wa mtu hauwezi ukampa wokovu, ni dhahiri kwamba matendo na mwenendo wa mtu hauwezi ukampa huyo mtu uhusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu unakuja kupitia nini? Imani. Kwa sababu gani? Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba Israeli walipata haki ipatikanayo kwa imani. Kwa twende kwenye Warumi mlango wa 10 sasa. Tupige hatua kidogo. Warumi mlango wa 10, tutaanza mstari ule wa kwanza. Kumbuka tulikuwa tumeishia mlango wa 9 mstari ule wa 33. Kwa hiyo sasa nataka tupige hatua kidogo. Twende mlango wa 10. Tuanze mstari ule wa kwanza. Paulo anasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, yani Wayahudi wenzake ama Waisraeli wenzake, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa anasema wanajuhudi sana katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika maarifa. Kumbuka, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4:6. 3, anasema kwa maana ama kwa sababu wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo anasema kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya kwanza ambayo ni haki ya Mungu na inapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na kuna haki ya pili ambayo ni haki ya kibinadamu, inapatikana kwa matendo ya mtu, inategemeana na matendo na tabia ya mtu. Na anasema hii haki haikubaliki mbele za Mungu. Haki inayokubalika ni ile haki iliyojikita kwa Yesu Kristo, ile haki ambayo msingi wake ni imani iliyoko kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Sasa naomba unielewe rafiki, na uelewe sana hii kitu. Bila wewe imani yako kujikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, bila kutambua kwamba Mungu anakukubali wewe kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho unakifanya sasa hivi. Hebu fanya hivi, sema yafuatayo. Sema, Mungu ananikubali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho nafanya sasa hivi. Rudia tena. Sema, nakubalika na Mungu si kwa sababu ya mwenendo wangu na tabia yangu, bali kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Sema tena, Mungu ananikubali kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu na sio kwa sababu ya tabia yangu wala matendo yangu mema. Ukilielewa hilo litakusaidia. Hiyo ndio inamtofautisha Mkristo aliyezaliwa mara ya pili na watu wengine wote wanaoliitia jina la Mungu. Hiyo ndio inakufanya uwe tofauti na Myahudi, uwe tofauti na Muislamu, uwe tofauti na Mhindu, kwa sababu imani yako imejikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani, na ndio maana unakubaliwa na Mungu. Sasa kama ungependa kukubaliwa na Mungu leo hii, Lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, muwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuonane kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.